Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Imani yangu ni wazima wa afya njema, amani ya Mungu iwe juu yenu. Watazamaji wa Haswa TV, leo nimepata bahati ya kutembelea msikiti mkubwa wa Kilindoni ama msikiti mkubwa wa wilaya ya Mafia. Kwa muda mrefu msikiti huu umeanza kujengwa, lakini hatujabahatika Haswa TV kufika hapa na kuwaletea habari mbalimbali watazamaji. Kwa hiyo leo tumebahatika kufika msikitini hapa ama tumebahatika kufika katika ujenzi wa msikiti mkubwa wa mji wa Kilindoni Mafia. Tumefika hapa kama unavyoona ujenzi unaendelea ama ujenzi ndio kwanza umeanza. Lengo letu kubwa ni kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wanashiriki ama wanasimamia ujenzi huu kwa kutueleza waweze kutueleza hatua waliofikia, changamoto wanazokumbana nazo, lakini pia matarajio yao, kwa sababu tunafahamu kwa sasa kumekuwa na changamoto kwa upande wa kina mama wanaoishi katika mji wa Kilindoni, hususan wananchi wa kina mama wa kitongoji cha Majengo, Sumailia na vitongoji Kichangachui na vingine ambavyo vipo. Msikiti mkubwa wa Kilindoni ndio tegemeo lao, hususan katika swala ya Ijumaa. Tunafahamu mwanamke ukiswali nyumbani baraka zinaongezeka zaidi, lakini ukienda kuswali Ijumaa unapata kujifunza yale usiyoyafahamu na kukutana na wengine wenye heri zaidi na mkapeana na kukatazana yale ya hapa na pale. Wanawake katika ujenzi huu kwa sasa, wanawake wamekuwa hawahudhurii tena msikiti wa Ijumaa. Kwa wakazi wa hapa Majengo lazima wafuate msikiti mingine iliyopo karibu, kutokana na changamoto kubwa msikiti ulivyovunjwa umerejeshwa nyuma kidogo, umevunjwa kwa wanaume kama unavyoona hapo, kwa wanawake ndio ambapo kunatumiwa na sasa na wanaume. Tumezungumza na mmoja kati ya viongozi ambaye ni mwenyekiti wa ujenzi wa msikiti huu mkubwa wa Kilindoni, ametuelezea mengi pamoja na kuwaomba wadau mbalimbali waliokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na dini, wasiokuwa na chochote, wanakaribishwa katika kuchangia ili ujenzi huu uendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Khalid Ismail Hassan Shah, mwenyeji wa Mafia, na bwana anaitwa injinia wetu Andrew Milanzi, na huyu hapa anaitwa Twaib Bakari Musa. Musa. Sisi ni viongozi, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya msikiti huu Masjid Kabiri, msikiti mkubwa wa Ijumaa wa wilaya Mafia. Hali yetu kama mnavyoona hapa, tumejitahidi, tumeanzisha msikiti wetu wa awali umejengwa mwaka 80, ulianza kutumika, umechakaa na umekuwa haufai kwa matumizi kwa sababu slabu ilikuwa inavujisha na wingi wa watu na mabadiliko ya wakati haufai. Kwa hiyo ikatujia fikra, tukachoresha michoro kwa kusaidiwa na Habib Consultant, ametusaidia sana na mafundi wetu wengine chini ya kupitia kwa Sheikh Faisal Kindi na Waislamu hapa kwa mchango mdogo mdogo wa 1000, 10,000 kadri, na wengine na marafiki wametusaidia. Target yetu ya kwanza ilikuwa madhamira yetu tuvunje jengo letu lile pale lilikuwa limefika mbele, tumelivunja na tumefanikiwa kulivunja na kuhamisha, kwa sababu ulikuwa msikiti wa awali mchakavu. Ni kazi kubwa. Kwa kiasi kidogo tulichokuwa nacho na misaada midogo midogo, tulitarajia lengo letu la kwanza tujenge angalau msingi foundation, ambao gharama zake kima cha chini tulikadiria karibu milioni 200, lakini tumefanikiwa na balance ya akiba tukabakisha, tukaweza kuinua column hizo ziko 38, na kila tulichokijenga tumetumia vifaa vyenye ubora wa hali ya mwisho kadri macho yetu na uwezo wetu tulivyoweza. Kwa hatua iliyobakia hapa sasa hivi ni kuweka slab, first slab ambayo gharama zake ni kubwa. Mfano tunahitaji nondo BS 500 milimita 12 tani 18, milimita 25 za beam tani 13 mpaka 14 makadirio. Milimita 8 tunatarajia tupate angalau tani 2 au 3 kwa ajili ya kutengeneza ringi zile. Alafu tunahitaji marine board namba 18 zisipungue 600.
Alafu tunahitaji mirunda isipungue 2000 yenye mita 6 hii inayotoka Iringa, kwa sababu mzigo utakuwa mkubwa, pasije ikabonyea tukapata uharibifu. Alafu tunahitaji kokoto kwa magari yetu ya Mafia isipungue tripo 30 mpaka 40, kwa sababu gari zetu ziko chini ya cubic mita 10. Alikadhalika mchanga usipungue tripo 30. Labor charge na gharama ni kubwa. Labor charge hiyo kazi ya slabu naamini haitopungua milioni 50 au 60. Kwa hiyo kuna vingine vinaelezeka na vingine havielezeki. Misumari, nguvu ya watu, ubebaji wa vitu kusogeza. Na sisi Mafia bahati nzuri tupo kisiwani, kwa gharama zetu zote zinakuwa ziko juu. Mfano cement ambayo unainunua Mafia 16,000, Mafia unainunua 22,000, kwa sababu unaitoa Mtwara Dangote unaifikisha Nyamisati, unalipia wafage, unalipia kuli, unalipia shipping meli, unashusha Mafia, unachukua tena transport mpaka katika site yetu hii. Lakini tunashukuru Mungu, bajeti yetu tuliyofanyia hapa kwenye milioni 200 tumezidisha juu column kama mnaoziona hizo, na mpaka leo jioni inshallah utakuwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 25 utakuwa tumekamilisha mpaka jioni au mpaka usiku. Kesho tutapata jengo letu itakuwa limefikia mwisho. Kwa tunaomba mwenye uwezo atusaidie, kwa sababu kazi yetu inahitaji nguvu kubwa. First floor, yani slab ya mwanzo karibu milioni 300 haipungui, lakini itakuwa bora tukipata hela double, kwa sababu vifaa vitavyotumika chini kama ile mirunda tutahamishia juu, kwa gharama tukipiga seka ile slab ya pili zile mirunda hatutonunua tena, marine board hatutonunua tena, labda chache zile zitakazoharibika, au ile slab ya juu itakuwa ni pana zaidi. Kwa hiyo tutapunguza gharama hii tutapomaliza first floor, first slab ya kwanza, alafu tukachukua kipindi kirefu, basi vifaa vyetu kwa sababu havina ubora vitakuwa vimeharibika, tutanunua, gharama zitazidi. Kwa hiyo kwa maelezo hayo marefu nafikiri mnajua hali ya ujenzi na tuna vifaa vingine hapa tulipofikia, na sisi wenyewe hatuna mfadhili isipokuwa tuna marafiki wawili watatu pamoja na michango yetu. Tuna akiba ya cement zaidi ya mifuko 1000 iko kwenye Misati inakuja, iko kwenye meli, na tuna nondo zaidi ya tani nafikiri 6-7 zitakuwepo, na nondo tunazotumia ni BS 500 zenye ubora kwa majengo makubwa na majengo yaliokuwa bora. Cement tunatumia 42.5 ikiwa ya Twiga au ya Dangote au Nyati, sio kwa ushauri wa mafundi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Bwana Andrew, ndio aliochambua mchoro wote uliojengwa na Habibu Consultants mpaka ikafikia kupima, kuchimba, yani shughuli yake kwa kweli ni ndefu mno. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha jambo ambalo katika mawazo yetu lisingewezekana, lakini kutokana na michango ya marafiki zetu, ndugu zetu, michango ya Waislamu wa Mafia na wengine kupitia chini ya serikali yetu imetusaidia. Vile vile tunatamani tumpate Mheshimiwa Rais au makamu wa rais au waziri yeyote aje atusaidie kutuwekea jiwe la msingi. Hii naomba sana, ni yetu sana tumpate tulipofikia kwa shida zetu, panastahiki Mheshimiwa Rais aje kutuchangia na sisi tufurahi. Tunaona ana donation sehemu nyingi kwenye misikiti, kwenye makanisa na watu wengine. Na sisi Mafia tunapenda serikali yetu, tuko chini ya serikali na tunampenda Mheshimiwa Rais na serikali yote kwa ujumla, na tunaomba uchaguzi uende salama, na tutashirikiana na kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya wilaya mpaka taifa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Khalid Ismail Hassan Shah, mwenyeji wa Mafia, mzaliwa, mwenyekiti wa bodi ya msikiti wetu huu, msikiti mkuu wa Ijumaa Mafia. Na msikiti huu ndo nembo ya Mafia, ni sehemu ya fahari kama mnara wetu wa kutuonesha saini yetu. Zaidi ya hapo tunashukuru sana mtakavyoweza. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baadaye.
Pale.
Pale tayari nisharekodi.
Sikiliza, mimi sifanyi kazi. Kwanza.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا